Akiwasilisha bajeti hiyo katika kikao cha bajeti cha baraza la madiwani, afisa mipango wa halmashauri hiyo Emma Runojo amesema kipaumbele cha halmashauri hiyo ni kukamilisha miradi iliyokwisha anza ikiwemo miundombinu katika sekta ya elimu na afya, huku akibainisha changamoto kubwa ya uhaba wa walimu kwa shule za msingi na sekondari.
Halmashauri na upungufu wa madarasa 5, nyumba 328 za walimu, vyoo matundu 58, majengo 8 ya utawala, mabweni 3 na hostel 34. Kwa upande wa sekta ya afya bado kuna upungufu wa vituo vya afya 11 na miundombinu mingine muhimu.
Madiwani wa halmashauri hiyo akiwemo Sigrada Mligo na Abu Mtamike wamesema kuwa baadhi ya vyanzo vya mapato vimekuwa havifanyi vizuri kutokana na matamko ya wanasiasa, ikiwemo katazo la abiria kushukia stendi kuu, chanzo ambacho kimewekezwa kwa gharama kubwa.
Baada ya kutolewa matamko na kuirudisha hiyo stendi kutoka hapo ilipokuwa sasa, ambapo tuliwekeza kwa mabilioni ya pesa na kurudishwa kule mjini, tulikuta kuna miezi zaidi ya miwili mitatu mapato ya halmashauri yalipungua sana. Sasa na leo tena tunakuja tumejadili hapa, tunajadili hapa, tunaona kabisa chanzo hiki cha stendi kwa mwaka ambao unakwisha sasa mapato yake yalikuwa ni milioni 900, milioni 99. Lakini mpaka mwisho, mpaka nusu ya mwaka huu mapato ambayo tumekusanya ni zaidi ya milioni 200, zaidi ya milioni 180. Tafsiri yake kwa chanzo hicho kama hakitasumbuliwa, chanzo hiki kama hakitasumbuliwa kukidisturb, tuna uwezo wa kukusanya zaidi ya milioni 200.
Athiri sana utendaji kazi wa halmashauri. Kwa muda wa wiki karibia mbili tumepoteza hela nyingi sana, zaidi ya milioni 800 tumepoteza kupitia mapato ya mbao na stendi kuu ambayo ndio imeanza kutumika. Kwa hiyo serikali kuu itulie, isitutamani sana, na sisi tuna majukumu yetu ya kufanya, na sisi tuna wananchi wetu. Serikali kuu haihudumii wananchi wa level ya chini hata siku moja. Wananchi wa level ya chini wote tunaachiwa sisi.
Mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe Bwana Edwin Mwanzinga amesema kuwa kwa kipindi kirefu halmashauri hiyo imekuwa ikifanya vizuri katika makusanyo ya ndani licha ya baadhi ya vyanzo vya mapato kuondolewa.
Kwenye mbao ambayo itakayosumbua ina involve watu wengi, yuko na mkulima. Sasa ukisema EFD mkulima ataitoa wapi? Yeye anajiuzia miti yake, kanusueka, biashara imekata. Sasa huyu ili umpigie hesabu unasema lazima upate risiti kwa mkulima, atatoa wapi? Mimi nilifikiri kodi zianzie mtu wa pili.
Nikiripoti kutoka mkoani Njombe, mimi ni Prosper Mfugale.